Karibu mtazamaji wa Maelezo TV katika kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa katika juma. Maudhui ya kipindi hiki tunakusomea maoni ambayo Mtanzania mzalendo umeyatoa katika posti mbalimbali zinazopostiwa na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas kupitia kurasa zake rasmi Twitter, Instagram ama Facebook. Nisikupotezee wakati mtazamaji wa Maelezo TV, nianze kusomea posti ambayo msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ameiposti hivi karibuni. Hii inasema: ukarabati wa shule ya sekondari ya Nyakato iliyojengwa upya baada ya athari za tetemeko. Haya, wa kwanza kabisa ni anaitwa Nyawili Kazale, anasema fantastic, big up sana Honorable Dr. JPM. Haya, Yaina Julius Sosela anasema government is working. Haya, Sospita.Frederick anasema Nyakato ya wapi? Mwanza ama Musoma? Lakini kuna huyu hapa anaitwa Kevi Case anamjibu Nyakato ipo Bukoba. Kevi Case anaendelea anasema Nyakato hii inayofahamika ipo Bukoba, ni shule ya zamani sana na ni miongoni mwa shule tano kongwe za Tanzania. Kwa historia ni form 1 ya kwanza walioingia miaka 1919. Aya, enzi za vita ya kwanza vya dunia, na ilijengwa na Mjerumani. Binafsi nimesoma hapo miaka ya 2000. Haya, afya_hub yeye ameweka alama ya makofi kupongeza. Tunakusomea maoni ambayo Mtanzania mzalendo umeyatoa katika posti mbalimbali za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas anazoposti katika kurasa zake rasmi, inaweza kuwa ni Instagram, Twitter ama Facebook. Na leo ni kuhusiana na shule hiyo iliyofanyiwa ukarabati ya huko Nyakato Bukoba, na hii ni baada ya lile tetemeko. Naendelea kukusomea maoni. Alex.Mulokos anasema nimetamani kurudi kusoma Nyakato. Haya, Matola Maniamba anasema hayo ndiyo mafanikio ya kujivunia. David Chikoti anasema uongozi uliotukuka na unaoacha alama. Haya, Yamba Godfrey 18 anasema tunajionea wenyewe maendeleo ya kasi. Haya, Nuru Mwasi yameweka alama za makofi, anapongeza. Haya, Siza Shitindi Official anasema I say Mungu azidi kumbariki rais wetu JPM. Basi tumalizie iki kiungwe cha mwisho kwa maoni haya. Sango Marie anasema tusiposhukuru kwa usimamizi mzuri wa fedha ya makusanyo ya kodi basi tutakuwa wanafiki. It takes only the first step to make a change. I'm proudly really, anasema huyu. Haya, Mdami anasema safi sana, pongezi ziende kwa Mheshimiwa Rais, Wizara ya Elimu na wahusika katika shule ya Nyakato kwa usimamizi mzuri. Mpaka hapo nahitimisha kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji kwa juma hili. Shukrani kwa wewe ambaye unaendelea kuichagua Maelezo TV. Hakika wewe ni balozi makini.